Hii ni Mbiu ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mikutano ya mwisho wa mwaka kwa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika yakamilika. ATAPE ECT wamshukuru Mungu kwa ibada ya pamoja. Katika habari za kimataifa, zaidi ya kopi milioni 20 za vitabu vya utume zagawiwa Amerika ya Kusini. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Salasala yafanya siku maalumu ya uimbaji. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media SU. Mkutano mkuu wa mwisho wa mwaka kwa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika uliodumu kwa siku mbili umekamilika, ambapo tathmini ya kazi jimboni humo ilifanyika na watumishi pamoja na waumini kutiwa moyo kuendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa uadilifu. Tunaungana na Mchungaji Harun Kikiwa aliyetutumia taarifa ifuatayo.
Lake Tanganyika Field 2022. Nitakwenda. Lake Tanganyika Field 2022. iWillGo. Na msisitizo mkubwa katika kamati hii umekuwa, kama uso wako hautaenda pamoja nami, hatutaondoka mahali hapa. Kauli ya Nabii Musa iliyorekodiwa na yeye mwenyewe katika kitabu cha Kutoka 33 fungu la 12 mpaka 15, anasema bila uso wako kuwa nasi hatutaondoka mahali hapa. Kwa hiyo msisitizo umekuwa katika kwenda kufanya ile kazi Mungu ametuita, tunakwenda na Mungu. Na kwa hiyo basi, baada ya vikao hivi mambo mengi yameazimiwa. Ujenzi wa shule 4 katika field hii, shule 2 za sekondari na shule 2 za msingi ambazo zinajengwa na washiriki wenyewe. Ujenzi wa chuo kule Dodoma, chuo cha kati. Field hii imeweka malengo, mitaa kadhaa imeshakamilisha magori yake, na inapofika tarehe 27 mwezi huu wao watakuwa wamemaliza goli lote walilopewa kwa ajili ya ununuzi wa chuo cha Dodoma. Ni Lake Tanganyika Field. Pamoja na hayo, mwezi huu wa Novemba wanakamilisha jengo lao hapa. Jengo lao linakamilishwa, wanaweka paa mwezi huu huu wa Novemba. Hili jengo nyuma yangu linawekwa paa. Ni field hii wameamua kuingia vijiji 159 ambavyo havina uwepo wetu. Mwaka ujao wanaingia vijiji vyote kwa kutumia makanisa, kutumia watu binafsi, kutumia watu binafsi mbalimbali wenye mapenzi ya kazi ya Mungu, kutumia makanisa mbalimbali, vijiji 159 ambavyo havijafikiwa na ujumbe wetu katika field hii wanaingia kazini Lake Tanganyika Field. Sio hilo tu, wameamua kurekebisha maeneo yote ya makanisa yao. Yako majengo yamekaa kwa miaka mingi bila kukamilika, nyumba za ibada wanazikamilisha ndani ya muda mfupi. Na haya yote wanasema inawezekana tu watakapotenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo tumejitoa kama kanisa Lake Tanganyika Field kwenda pamoja na Mungu.
Jimbo hili linaundwa na mikoa mitatu: Katavi, Rukwa na Songwe. Ndani ya hii mikoa hii mitatu ndimo makanisa yetu yalimo, ambapo tuna makanisa 249 kwa sasa. Tunamshukuru Mungu kwamba kazi inaendelea kukua na inaendelea kupanuka. Kwa sasa tuna washiriki wapatao 127,640. Kwa hiyo tunasema asante Mungu kwa ajili na kwa namna ambavyo ametuwezesha, kazi inaendelea vizuri na kazi inazidi kukua. Lakini katika field yetu hii Tuna mitaa 35 na pia vile vile tuna vijiji 780. Katika vijiji hivi 780 tuna vijiji 159 ambavyo bado hatujavifikia. Tumebarikiwa katika vikao vyetu hivi vya mwisho wa mwaka kuwa na viongozi wetu wa jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, ambapo tumebarikiwa kuwa na askofu wetu mkuu Mchungaji Mark Walwa Malekana akiambatana pamoja na katibu wetu mkuu Daktari Robson Tambara Koko pamoja na mhazini mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Atanas January Sigoma. Tumebarikiwa sana kuwa na viongozi hawa katika vikao vyetu. Tunashukuru sana kwa mashauri mengi ambao wameyatoa kwa ajili ya kutusaidia, kututia moyo na kutupatia maelekezo mengi, na tumeyapokea, tumeyafurahia na tuko tayari kuyafanyia kazi. Moja ya vitu ambavyo wametushauri ni juu ya mikakati na mipango yetu tulionayo katika filidi yetu juu ya ujenzi wa shule kwa nguvu za washiriki na kukujitoa kifedha, nguvu kwa ajili ya kuwezesha kuwa na vituo hivi ambavyo tunasema ni vituo vya uinjilisti. Lakini kwenye jengo letu tunamshukuru Mungu, viongozi wetu wameendelea kutushauri. Mwezi huu, hii miezi miwili hii kuanzia sasa tayari vyuma vimeshaingia tayari, tunasubiri tu injinia ili kusudi aweze kupandisha hapo na tuweze kukamilisha jengo hili kwa kupaua. Kwa hiyo mwaka huu tutapaua tu, tutamaliza, alafu baadaye tutaendelea na vitu vingine. Tunamshukuru Mungu katika hili. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba tunahitaji kutembea pamoja na Bwana. Tunahitaji uwepo wa Bwana, maana si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili, wala hakuna vya ujuzi wowote, bali ni neema ya Yesu Kristo tukiwa pamoja naye. Kinachohitajika kwetu sisi ni kumnyenyekea Yesu, ni kujisalimisha kwake. Yeye ndiye sasa achukue nafasi hii na aongoze njia, sisi tukiwa nyuma yake. Bwana akubariki msikilizaji. Tunahitaji maombi mengi, tunahitaji ushauri wako ni mzuri. Karibu sana na Bwana akubariki.
Hotuba ya mwenyekiti wa Union jioni hii ya leo ambaye ameitoa kwa ajili ya kufunga mkutano wetu ni hotuba ambayo imehamasisha wajumbe kwenda kuitenda kazi ya Bwana tukimtegemea Mungu mwenyewe kwamba kazi itakamilika. Wito wangu ni kwamba wajumbe wote tuliosikia hotuba hii tusiende mbali na kazi ya Bwana. Tusiogope hata kazi ikiwa kubwa namna gani, tusimame imara na Bwana yuko pamoja nasi na ushindi unapatikana. Kwa waumini wa kanisa, waumini wa Lake Tanganyika Field, wito wangu ni kwamba tusimame imara bega kwa bega pamoja na viongozi wetu, tuweze kutia nguvu, tufanye kazi bila uoga, wasiwasi. Tumaini letu kubwa liwe kwa Bwana ambaye ndiye anayetuongoza katika kutenda kazi hii. Swala la mashule, ujenzi wa mashule haya manne katika field yetu yaletaleta hamasa na kuleta elimu kwa watoto wetu, lakini pia ndiyo chanzo cha maendeleo. Pale palipo na elimu maendeleo yanakuwepo. Kwa hiyo inahamasisha, na niseme tu kwamba washiriki wote wa Lake Tanganyika Field tunawajibika kwa nguvu moja ya mshikamano kuweza kuifanya kazi hii kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote bila kuwa na uoga, wasiwasi na asiwepo mtu akutegea. Katika swala hili ndio swala nyeti ambalo tunalisubiria katika field yetu.
Naam, asante sana Mchungaji Harun Kikiwa kwa taarifa hiyo kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Shule ya sekondari ya Kanisa la Adventista Sabato Kitungwa iliyoko mkoani Morogoro imefanya ibada maalumu ya kuwaombea kidato cha nne wanaofanya mitihani ya kitaifa kuhitimu elimu ya sekondari. Mwanahabari wetu Baraka George anatuarifu zaidi.
O mashaka yote mahali mahali, mashaka.
Ni ibada maalum ya kuwaweka mikononi mwa Mungu wanafunzi wa kidato cha nne.
Na sehemu iliyobaki tukamilishe, wewe ni Mungu wetu.
Ibada hiyo ambayo imefanyika shuleni hapo imelenga kuwakabidhi mikononi mwa Mungu wanafunzi wa kidato cha nne ambao wameshaanza kuifanya mitihani yao.
Nimekuwa hapa katika kanisa la shule yetu ya Kitungwa Adventist Secondary School kwa ajili ya ibada maalum pamoja na maombezi maalum kwa ajili ya vijana wetu wa kidato cha nne wanaokwenda kuanza mitihani hivi karibuni. Tumekuwa na ibada ya pekee iliyokuwa inatuelekeza matumaini kwa Mungu, na hasa nyakati hizi, japo nyakati zote, lakini kwa malengo vijana form 4 kuendelea kwa siku mtumaini Mungu ambaye anaweza kuwapatia afya njema kipindi cha mitihani, kuwakumbusha waliosoma kwa miaka minne kipindi cha mitihani, lakini pia kuendelea kuwajalia kuandika vyema kwenye kumbukumbu zao za katika mitihani yao.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo, Mwalimu Taziri wa Kasagata, amesema wanafunzi wameandaliwa vyema katika kuikabili mitihani hiyo.
Darasa hili la form 4 mwaka huu tunao watahiniwa wako 131. Wameandaliwa vema sana kisaikolojia, kitaaluma, kiroho, na tunategemea watafanya vizuri sana mitihani yao na ufaulu utakuwa wa juu. Miaka yote ya nyuma vijana wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana. Tumekuwa hatujawahi kuwa na division 0. Hata ikitokea mtu aingie division 4 labda aliingia mmoja mara moja, lakini kwa kweli wanafunzi wetu wengi wanakuwa division 1 na division 2.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Isaya Isakwisa John Mwaitete. Ni miongoni mwa walimu katika shule hii ya Kitungwa Adventist Secondary School, nikihudumu kama mwalimu wa masomo ya biashara, yani bookkeeping na commerce, lakini pia nikihudumu kama mwalimu wa taaluma katika mwaka huu. Mwaka huu tunao vijana ambao wanakwenda kuanza mitihani yao siku ya Jumatatu, mitihani ya kidato cha nne, mitihani ya taifa. Na siku ya leo tumeitumia ikiwa ni siku maalum kwa ajili ya kuwaombea vijana hawa, kuwakabidhi kwa Mungu ili wanapoenda kuanza mitihani yao Jumatatu wasianze peke yao, waanze na Mungu, na tunaamini watamaliza na Mungu. Kama walimu wa shule hii na kama watendakazi wa shule hii, vijana hawa tumewaandaa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu vyema, kwa maana ya kwamba wanakwenda kufanya mitihani na matokeo yao tunaamini ya kwamba itakuwa ni matokeo ya viwango vya juu tukilinganisha pia na miaka mingine ambayo imepita katika tangu shule ianze. Kwa hiyo vijana hawa tunawaamini kwa sababu Mungu ndiye alianza naye na Mungu ndiye ambaye amekuwa nao mpaka sasa na kuwafikisha hapa. Hivyo matokeo yao tunaamini ya kwamba itakuwa ni matokeo yaliyo mazuri na matokeo ambayo yatamuinua Mungu zaidi.
Wanafunzi hawa ambao wameonyesha utayari wa kufanya mitihani hiyo hawakusita kuzungumza na Mbiu ya Kusini.
Kwa majina naitwa Mariam Makongo Majula, ni mmoja wa wanafunzi ambao tunaenda kuhitimu mwaka huu 2021, na kwa upande wangu mimi naona sisi kama form 4 wa mwaka huu tumejiandaa vya kutosha, tukiongeza na nguvu ya Mungu na nguvu ya walimu wetu ambao wamekuwa wakituonyesha toka tumeanza hapa kidato cha kwanza mpaka tunakaribia kumaliza. Naona kwamba tunaweza na tunaenda kushinda.
Tumejiandaa vizuri na tunaamini kuwa kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi, ila kwa kuwa tumemtanguliza Mungu kwanza katika masomo yetu kwa muda wa miaka yote minne, tunaamini kuwa atatusaidia na tutafanya vizuri katika mtihani wetu wa taifa tunaokwenda kuanza katika siku ya Jumatatu.
Mtihani huu tumejiandaa vizuri sisi kama darasa, na pia hata mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba ninapata Division 1.
Wanafunzi hawa hawakusita pia kuzungumza namna watakavyotumia elimu hiyo katika jamii baada ya kumaliza mitihani yao.
Tumejifunza vitu kadhaa na tumefundishwa namna ya kuishi tukiwa ndani au nje ya shule. Mimi kama mwanafunzi nitakayemaliza shule hii ya Kitungwa, natakiwa kuwa mfano mzuri katika jamii yangu ili wamuone Mungu kupitia mimi.
Jumla ya watahiniwa 131 wamekaa na kufanya mitihani yao ya kitaifa iliyoanza toka siku ya Jumatatu. Wito umetolewa kwa wazazi na walezi kuendelea kuombea wanafunzi hawa ambao bado wanaendelea kuifanya mitihani hiyo. Nikiripoti kutoka katika shule ya sekondari Kitungwa iliyo chini ya jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ECT, mimi ni Baraka George.
Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo kutoka huko mkoani Morogoro. Na hivi sasa tunaendelea na Mbiu ya Kusini na tunarejea hapa jijini Dar es Salaam ambapo chama cha wanataaluma na wajasiriamali ATAPE kanda ya Mashariki Kati mwa Tanzania ECT wamefanya ibada ya pamoja yenye lengo la kumshukuru Mungu kwa kuwaongoza kufanikisha mikutano ya Share Him Ifakara 2021 ambapo jumla ya wanatimu 67 walishiriki katika vituo 14 vilivyopangwa na jumla ya watu 173 walimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao kwa njia ya ubatizo. Tupate taarifa zaidi.
Isaya ni mmoja ya manabii wakubwa, ujumbe wake ukisema, watulizeni moyo watu wangu, watulizeni moyo wangu. Biblia imejawa na waandishi. Bwana amewatumia wafalme, amewatumia manabii, amewatumia wanawake, amewatumia wanaume, amewatumia vijana, amewatumia masikini, amewatumia matajiri, amewatumia walioko mjini na walioko mashambani kuipeleka kazi yake mbele. Wewe ni nani? Bwana asikutumie.
Akizungumza na Mbiu ya Kusini, mwenyekiti wa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi amesema anawashukuru sana wanachama kwa umoja wao kwa kujielekeza kuipeleka mbele kazi ya Mungu kwa kujitoa kwa hali na mali.
Tumekuja kushukuru kwa ile kazi ambayo inafanywa na ATAPE. ATAPE ni chama cha wanataaluma pamoja na wajasiriamali wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika Tanzania. Lakini basi siku ya leo wamekuja kwa pamoja kama wana ATAPE kutoka Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania, East Central Tanzania Conference, kuja kushukuru, maana kutokea mwezi wa 9 kwenda mwezi wa 10 walikuwa na mahubiri ya hadhara walioyafadhili wao wenyewe pamoja na kuyaendesha wao wenyewe. Mahubiri hayo yalifanyika katika vituo mbalimbali katika bonde la Kilombero kule Ifakara, na wana ATAPE walisambaa katika maeneo hayo wakiwa wahubiri wakuu, wakiwa na mhubiri, wakiwa na mtu wa mafundisho ya ujasiriamali, wakiwa na mafundisho ya kaya na familia, pamoja na walimu wa watoto. Kwa kweli kama Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania tunashukuru sana kwa ajili ya kile kilichofanyika. Kwanza, wana ATAPE walitoa mali zao, walitoa muda wao na wakatoa mashauri yao mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha mahubiri hayo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa conference tuna kila sababu ya kushukuru kwa kile walichokifanya, maana kutokea katika mahubiri hayo waliweza kufanya vitu vingi sana. Kwanza walitoa neno la Mungu, walitoa mafundisho ya afya, wengine walihudumia watu kwa kuwatibu, lakini vile vile walifundisha mambo ya ujasiriamali ambayo yanahitajika sana ili kuwanyanyua watu katika mambo yao ya kiuchumi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee sana nipende kushukuru sana kwa kile walichofanya. Mikutano hiyo kwa ujumla iliweza kufanya watu 173 waweze kubatizwa.
Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana. Lakini basi leo wamekuja kushukuru pamoja na kutoa taarifa zao mbalimbali na kutoa shuhuda kwa namna Mungu alivyowabariki. Na wamekuja pia kutiana moyo kwamba kumbe inawezekana. Na sisi tumewatia moyo kabisa kwamba hata wakati mwingine kama wataona inawezekana, wanaweza kufanya program kama hiyo katika visiwa vile vya Zanzibar. Kwa hiyo basi niwatie moyo kwamba waumini wetu wale wenye taaluma mbalimbali, wale wajasiriamali wanaweza kujitokeza katika chama hiki cha ATAPE na wakaweza kusaidia kanisa katika mashauri na hata katika mambo ya kiuchumi, mawazo mbalimbali, namna gani waumini waweze kujikimu katika maisha, namna gani wanaweza kuanzisha biashara na masomo ya aina mbalimbali.
Kwa upande wake, aliyekuwa mlezi wa chama hicho cha ATAPE, Mchungaji Jonas Singo, amesema anawashukuru viongozi kwani kwa kipindi chote walifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa.
Ninawashukuru sana viongozi wa ATAPE ambao leo ndio wametukusanya hapa Mwenge kama sehemu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kazi waliofanya. Kwa kweli tumeshirikiana vizuri na wana ATAPE kufanya mikutano, hasa mikutano ya Ifakara hadi kufikia hapa. Mungu ataendelea kuwabariki. Kuna wale ambao hawakuweza kwenda katika vituo, lakini walitoa fedha zao, walitoa hata maneno ya kutia moyo wahubiri, wakaenda kuhubiri na watu wakaokolewa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu.
Nao viongozi wa ATAPE kwa jimbo hilo kwa nyakati tofauti wameeleza namna wanaATAPE walivyoshirikiana na kuongeza mwitikio mkubwa kwa wanachama, hasa kwa mpango huu mpya wa kufikia maeneo mapya.
Programu ya leo ni programu ya ajabu sana, ni programu ya pekee kwa sababu tunakuja kumshukuru Mungu baada ya kuwa tumefanya kazi kubwa ya uinjilisti katika bonde la Ifakara ambako tulikuwa na vituo 12 kwa ajili ya mahubiri ya Shahimu. Programu ile ilipitishwa na mkutano mkuu wa ATAPE mwaka jana na tukakubaliana kwamba tutakwenda kule Ifakara. Wana ATAPE karibu 75 walishiriki katika programu ile, lakini waliokwenda site ni 61. Katika programu ile gharama zote za mahubiri waligharimia wana ATAPE. Mwitikio ulikuwa mkubwa sana, pamoja na kwamba hatukufikia goli, lakini tuliweza kukusanya kiasi cha shilingi milioni 24 kwa ajili ya kazi ile, na watu takriban 173 walibatizwa. Ni kweli kwamba katika kipindi hiki tumeona mafanikio makubwa sana. Huko nyuma tumekuwa tukishiriki katika mahubiri kwa njia ya satellite kwa kuchangia na tukishirikiana na taifa kwa ujumla, lakini sisi kama ECT tumeamua sasa tuje kivingine kwa kuwa na mahubiri katika mazingira yetu na programu inakwenda kuwa endelevu. Tumedhamiria kwamba baada ya uzoefu tuliopata kule Ifakara, sasa tunakwenda tena sehemu nyingine kwa mwaka 2022, Mungu akipenda, yale maeneo yaliyobaki ya conference yetu tutayakava yote. Nia yetu ni kuwaomba wanaATAPE wote mahali popote walipo, kwanza wakubali kutoa mali zao kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini pili wakitambua kwamba lengo letu kuu ni utume, wote tujitoe kuifanya kazi hii. Kila mmoja ana uwezo wa kufanya, unaweza ukachangia katika kuhubiri, katika kufundisha somo la kaya na familia, kufundisha ujasiriamali na kadhalika, lakini kubwa zaidi asionekane mwana ATAPE ambaye yuko idle. Kila mmoja ashiriki kamilifu katika kazi hii. Ni kazi njema na kwa kweli tumeona mkono wa Mungu. Ninachowaomba pia wana ATAPE na washiriki wote tuungane, twende kwa ajili ya kazi ya Mungu kwa sababu ndio tulioitiwa.
Katika vituo vyote hivyo yalitolewa mahubiri, lakini pia kulikuwa na masomo ya afya, kulikuwa na masomo ya ujasiriamali, lakini watoto hawakuachwa nyuma, kulikuwa na masomo pia ya watoto. Na tunamshukuru Mungu kwamba zaidi ya watu 170 waliweza kubatizwa. Changamoto mbalimbali ziliweza kujitokeza ikiwemo ni afya, sehemu ambayo ilionekana kuwa na hali ya hewa tofauti na ile ambayo timu walikuwa wameizoea, lakini Mungu ni mwema. Hatimaye tuliweza kumaliza mahubiri hayo katika siku 14, yani majuma mawili. Wito wangu basi, atakapotokea tena mahubiri kama haya, kwa namna ambavyo wanachama pamoja na wadau waliweza kujitoa Na kufanikisha mahubiri haya, basi wakati mwingine tena waweze kufanya zaidi. Lakini pia katika muda kama huu niweze kutoa wito, ATAPE ECT tunatarajia kuwa na mkutano mkuu wa mwaka ambao utafanyika Morogoro kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 11, na hivyo tarehe 8 itakuwa ni siku ya kuwasili, tarehe 12 watu watatawanyika. Tutakuwa na wageni kutoka katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda vidogo vidogo SIDO. Kwa hivyo niwatie shime wadau pamoja na wanachama waweze kujiandikisha kwa ajili ya kuhudhuria mikutano hiyo. Ni mikutano ambayo utapata pumziko, lakini pia utabarikiwa kwa kupata taarifa mbalimbali za kujiongezea kipato.
Akiwakilisha wanaATAPE, mjumbe kutoka mtaa wa Makabe ndugu Sangodi Lugesha ameeleza alivyohusika katika kufanikisha mikutano hiyo.
Katika mikutano hii ya Share Him, mimi nilihusika katika namna mbili. Namna ya kwanza, nilipewa kazi ya kuandaa masomo ya ujasiriamali pamoja na biashara, mambo ambayo niliyafanya na ndo masomo ambayo yalitumika katika vituo vyote 12 katika mikutano hii ya Share Him. Lakini baada ya kumaliza maandalizi hayo, nikapangiwa kwenda katika kituo cha Mahenge, Mahenge mjini, na huko ndiko kilikuwa kituo changu na ndiko ambako nilitumika katika hizo wiki mbili kwa ajili ya kupeleka masomo hayo hayo ya ujasiriamali ambayo mimi niliandaa. Na kazi katika kituo hiko haikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu, kwa sababu wale walikuwa wametangulia kwenda huko wanasema hata kupatikana kwa viwanja katika maeneo hayo ilikuwa ni kazi ngumu. Lakini kwa neema ya Bwana kilipatikana kiwanja nje kidogo ya mji wa Mahenge, sehemu moja inaitwa Homeboys, na hapo ndiko tulikofanya, na tupewa eneo ambalo inasemekana ilikuwa ni kituo cha wachawi. Lakini kwa neema za Bwana tuliweza kufanya mikutano katika kituo hicho, na Bwana akajitwalia roho katika miongoni mwa watu wa kitongoji hicho cha Homeboys. Mimi nimetumika katika namna mbalimbali kwa ajili ya chama hiki cha ATAPE. Nimekuwa mkufunzi wa mambo ya ujasiriamali katika mikutano mbalimbali ya ATAPE, katika conference mbalimbali. Nimefanya katika conference ya South Nyanza, nimefanya Mara Conference, lakini pia nimefanya katika West Tanzania Conference, na hiyo ilikuwa ni mwaka jana. Na mwaka huu nimepata mwaliko tena kwenda katika West Tanzania Conference katika mkutano wa ATAPE ambao utafanyika mwezi Disemba mwaka 2021. Lakini katika mikutano ya kanisa nimefanya kazi katika mikutano ya ATAPE ambayo ilifanyika kule Mbeya mwaka 2018, ambako tulikuwa tuna mikutano yenye kichwa kinachosema maisha hatimaye, na mhubiri alikuwa ni mchungaji Mbwana. Lakini mwaka huu 2018 ilikuwepo mikutano mikubwa kule Mwanza, ilikuwa inaenda na jina na Ufunuo wa Matumaini, ambapo mhubiri alikuwa ni mwinjilisti na mchungaji Mark Finley kutoka Marekani. Na huko nako nilihusika katika masomo haya ya ujasiriamali. Kwa hiyo nimetumika sana kanisani. Na wito wangu kwa wana ATAPE wengine, hebu wajisikie vyema kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Zaburi 24 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa hiyo kipaji changu mimi, elimu yangu ambayo Mungu ametupatia, ninajisikia vyema sana ninapotumika kanisani kwa Bwana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ndivyo ambayo inatumika kwa ajili ya kuwavuta watu kwa ajili ya kumjua Kristo. Lakini kwa sababu ni elimu ya kibiashara, inatumika sana kwa ajili ya kuleta uhai katika biashara za watu hata walioko makanisani, ili waweze kufanya vyema kazi ya Mungu. Tunatambua kazi ya Mungu kwa sasa haiwezi kwenda bila ya kuwa na fedha, na fedha hizi zinapatikana katika mishahara na katika biashara mbalimbali. Kwa hiyo biashara hizi zisipopewa uhai mzuri, ni wazi kwamba zitadondoka, na hicho tunachotegemea tukipate kutoka katika biashara hicho hakitafanikiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa masomo ambayo nilikuwa nikiendesha yaendelee kwa watu wengine, hasa kanisani. Na wito wangu kwa watu wengine, washiriki na wanaATAPE, hebu wajitolee sasa kwa ajili ya kumtumikia Bwana kulingana na taaluma na vipaji ambavyo Bwana amewabarikia. Kwa sababu siku ya mwisho naamini utaulizwa na Mungu kile Bwana ambacho ameweka kwako kilitumika namna gani, Je, kilitumika kwa ajili ya kusambaratisha watu au kilitumika kwa ajili ya kuwaleta watu pamoja? Hebu jisikie vyema kuifanya kazi ya Mungu kupitia taaluma na vipaji ambavyo Mungu amekupatia, kwa sababu ni jambo jema. Kumbuka siku ya mwisho Bwana kila mtu ataulizwa kwa kile ambacho Bwana alikuwa amempatia, na sijui utatoa jibu gani. Bwana akubariki sana unapofikiria namna ya kumtumikia, unapotumika katika shamba lake.
Chama cha ATAPE kimekuwa kikishiriki katika uinjilisti kidigitali kupitia mikutano mikubwa, na sasa chama hiki kwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania kimejielekeza kufikia jamii moja kwa moja kwa kufanya mikutano ya Injili kama ilivyoanza kwa Ifakara 2021 Share Him. Naam, hongereni sana wana ATAPE kwa kazi hiyo kubwa mlioifanya, na hivyo basi mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaye Baraka George ambaye alitembelea eneo la Itungo, na hivyo basi tujiunge naye kwa taarifa zaidi.
Asante na karibu Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na Kivulini ya leo inatoka katika eneo la Itungo, kilomita chache kutoka eneo la Morogoro mjini. Tumesafiri hadi Itungo kuzungumza na waumini wenzetu. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini tulifika salama. Tulipofika eneo la Mamboya, ikabidi tupaki gari na kutafuta usafiri wa pikipiki. Niliambiwa gari haziendi huko, na hii ni kutokana na milima na mabonde, lakini pia ubovu wa barabara. Na ripoti kutokea eneo la Mamboya, eneo ambalo lipo chini ya mtaa wa Mvomero katika mkoa huu wa Morogoro. Kubwa zaidi ambalo limetufanya tutembelee siku ya leo ni kuzitafuta habari kwa kina, na eneo hili lina umbali kwelikweli kutokea Morogoro mjini hadi kufika hapa, basi kuna umbali kwelikweli, na tumeona pia ni vizuri kufika eneo hili basi ili tuweze kuzipata hizi habari na kuziwasilisha kwa umma. Safari ikaendelea hadi kufika eneo la Itungo, sehemu ambayo mradi wa kufyatua tofali umeanzishwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kubwa la Itungo. Nilifanikiwa kuzungumza na mchungaji anayeelea kanisa hili, Mchungaji John Lwaswai, akatueleza machache juu ya mradi huu.
Moja kati ya mikakati ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa huu wa Makwambe ni kuhakikisha kwamba makanisa yetu yanakuwa na nyumba nzuri kwa ajili ya ibada. Lakini sambamba na hilo, Mungu ametubariki katika mtaa huu wa Makwambe kwa kuwa na makanisa takribani 4, lakini yote yakiwa yanaendelea kuwa na mikakati hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba tunapata eneo zuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni. Hapa tulipo ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo, ambayo ni moja kati ya makanisa katika mtaa huu ambao tumeanza kwa kishindo mkakati ambao tuliokuwa nao kuanzia mwanzo wa mwaka kuhakikisha kwamba tunaanza kwa nguvu ujenzi wa kanisa ambalo litakuwa linatoa muktadha na picha nzuri ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Itungo. Na kuanza hivyo, tukaanza na mkakati kwa ajili ya kufyatua matofali. Nyuma yangu ni moja kati ya matanuru ambayo yapo katika eneo hili yakiwa na matofali ambayo tayari yameshachomwa kuandaliwa tayari kwa ajili ya kazi.
Kanisa hili limeanza mwaka 90 likiwa na familia ya watu watatu, nikiwemo mimi mwenyewe Joktan Vincent, tukiunganisha na ndugu Peter Chiduo, lakini watatu alikuwa ni ndugu Wilson Olioba. Baada ya kuanzisha kundi hili, tulikuwa kipindi hicho mtaa wa Gairo. Tukahama Gairo, tukaona mbali, tukahamia kanisa la Irungu, mtaa wa Kilosa, tukiongozwa na mchungaji kipindi hicho alikuwa anaitwa Mchungaji Munguruta. Tunahamia wakati huo. Kwa hiyo kanisa hili limefunguliwa ilikuwa mwaka 2011.
Mbali na hilo, nilishuhudia idadi kubwa ya watu wakiwa nje ya jengo la kanisa la sasa wakishuhudia ndoa ikifungwa, na sababu inayopelekea kufunga ndoa nje ya kanisa ni kanisa la sasa kuwa dogo.
Kwa majina ninaitwa Shukran Raymond Petro, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo. Kati ya mikakati tuliyo nayo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo ni ujenzi wa kanisa, na hivyo tumeanza kwa hatua ya kwanza kabisa kufyatua tofali. Hivyo basi kwa nguvu zetu sisi wenyewe kama washiriki tumejitolea kufyatua tofali. Nami ni miongoni ambao wameshiriki hatua hii ambayo tumefikia ya kufyatua tofali kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nimeguswa tu kwa ujumla kwamba tukiangalia hata eneo letu la kufanyia ibada ya Mungu halijakaa sawa. Sasa tukaona kwamba ili kwamba eneo ambalo la kufanyia ibada ya kumtukuza Mungu inabidi likae sawa, tukaguswa kwamba tufyatue tofali ili tuweze kupata jengo ambalo litaweza kumtukuza Mungu wa mbinguni.
Nimejitoa pamoja na mume wangu kushiriki katika kufyatua tofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Jengo hili na msingi huu ambao upo hapa, tunatazamia mara tu baada tu ya kukamilisha tofali 10,000 ambazo mpaka sasa hivi zipo tofali 4,500 ambazo zimeshakuwa tayari kwa ajili ya ujenzi. Jengo hili tunaliongeza urefu ambalo litachukua takribani bati zisizopungua 160, yumkini zikaongezeka hapo. Na jengo hili pia litakuwa na ofisi. Patakuwa na ofisi ya mchungaji na wazee wa kanisa, lakini kutakuwa na ofisi kwa ajili ya mwazini wa kanisa na kutakuwa na ofisi kwa ajili ya mashemasi. Hiyo ndio picha halisi ya jengo hili la kanisa la Itungo litakavyokuwa. Tunaamini kwamba kwa maombi tunayoendelea kuomba na kwa maombi ambayo wewe mpendwa mtazamaji utaazimu kutuombea, Bwana atasikia na jengo hili la kanisa la Itungo litakwenda kuanza kujengwa na Bwana atatukuzwa katika eneo hili la Itungo kwa kuwepo kwa jengo zuri litakalompendeza yeye kwa ibada.
Ujenzi wa kanisa kubwa la Itungo utakamilika mwishoni wa mwaka 2022. Hivyo tuwakumbuke wenzetu kwa hali na mali, kwa maombi, lakini kwa mchango wowote ule unaweza kuwasiliana na Mchungaji John Lwaswai. Asante kwa kuwa nami Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka Joji kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji kutoka kwake Mchungaji Maki Warwa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Katikati ya giza nene na dhoruba ya usiku, tunatafuta majibu. Tunafanya kwa bidii bila mafanikio. Maumivu na uchungu hujaza mioyo yetu, ulimwengu ukizunguka na maombi yetu kutojibiwa. Katikati ya kusubiri, hatuko peke yetu. Sauti ya upole inanong'oneza na kupenda. Tunakuwa na uhakika kwa yale tusiyoyatarajia, tukipuuza sauti zote isipokuwa ile ya upole na pendo ya yeye aliyetuumba. Imani huwasha taa kufukuza giza, tukijua wakati wa Mungu ndio wakati sahihi zaidi, kwa subira yenye matumaini ya kuona mwangaza wa asubuhi. Bila Kristo hakuna tumaini.
Wito wa mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Kanisa la Waadventista wa Sabato kupitia Union Mission ya Kusini mwa Tanzania linakualika ushiriki changizo lenye lengo la ununuzi wa chuo kilichopo Dodoma Block A, kitalu namba 114. Ni chuo chenye eneo lenye ukubwa wa heka 15.104. Chuo hicho kipo kata ya Nala, ni takriban kilomita 13.80 kutoka Dodoma mjini, barabara ya kuelekea Singida. Nchi yetu adhimu ya Tanzania inapambana kukuza uchumi, afya, elimu na mengine mengi. Kufuatia ongezeko la ajira nchini, Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania linaendeleza ushirikiano na serikali. Hivyo ni wakati sahihi ambao kanisa linazidi kupanua wigo katika sekta mbalimbali, ikiwemo elimu inayoweza kukidhi mahitaji ya Watanzania kiuchumi, kiakili na kiroho kwa kumiliki na kufungua vyuo viwezavyo kutoa elimu yenye mlengo wa kujenga ufahamu kivitendo. Union Mission ya Kusini mwa Tanzania inakushirikisha njozi hii ya kumiliki chuo kikuu. Chuo hiki kwa hatua za awali kitaanzishwa kama chuo cha kati na kitatoa elimu kwa ngazi ya cheti na diploma chini ya uangalizi wa NACTE, lengo likiwa ni kutoa elimu kivitendo. Kimandhari, chuo hicho kipo katika eneo lililofunikwa kwa miti mizuri ya asili na iliyopandwa kwa ustadi mzuri. Pia chuo kina majengo makubwa matatu yenye madarasa 8. Matano kati ya hayo 8 yana samani zinazoweza kutumika. Ofisi za utawala zipo 7. Pia kuna kisima cha maji na umeme ni wa kuaminika. Zaidi ya hayo kuna viwanja vya michezo vile vile. Kwa moyo mkunjufu unaalikwa kushiriki. Tunawaalika washiriki wote, watu wenye mapenzi mema, tushikane mikono ili kuwaandaa vijana wetu kielimu kupitia mradi huu. Dodoma na Tanzania ipo katika mchakato wa kufikia vilele vya mafanikio kiuchumi kupitia elimu na sekta zingine. Ungana nasi kuwa sehemu ya mchakato huo.
Naam, mtazamaji, tumerejea, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mikutano ya mwisho wa mwaka kwa jimbo dogo la Ziwa Tanganyika yakamilika. ATAPE ECT wamshukuru Mungu kwa ibada ya pamoja. Katika habari za kimataifa, zaidi ya kopi milioni 20 za vitabu vya utume zagawiwa Amerika ya Kusini. Na katika habari za muziki na maburudisho, kwaya ya Salasala yafanya siku maalumu ya uimbaji. Na mtazamaji, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Zaidi ya nakala milioni 20 za vitabu vya utume zimesambazwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato Division ya Amerika ya Kusini, na lengo kuu likiwa ni kuwafikia maelfu maeneo mbalimbali. Tupate taarifa zaidi. Kwa miaka mingi sasa, huduma hii ya ugawaji vitabu imekuwa ni njia ya wengi kubadili maisha kutokana na ujumbe wa usomao katika vitabu hivyo. Mwaka huu, nchi 8 za divisheni ya Amerika Kusini ziligawa zaidi ya kopi milioni 20 za kitabu cha utume cha mwaka 2021 kiitwacho Tumaini Wakati wa Taabu, kilichoandikwa na mwinjilisti Mark Finley, na kanisa katika ukanda wa Amerika ya Kusini imetutumia video hii.
Mtazamaji, hivi sasa tuangazie habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunakuletea kwaya ya kanisa la Adventista wa Sabato Salasala iliyofanya sabato maalumu ya uimbaji kanisani hapo, ikiwa na lengo la kumshukuru Mungu kwa ulinzi katika safari ya miaka miwili na kuongeza waimbaji wapya, ambapo watu 15 walijitoa kujiunga na kwaya hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Tumedhamiria kuwa na siku kubwa ya uimbaji katika kanisa, ambapo kwaya imeandaa tukio hili ikiwa na malengo makuu manne. Lengo la kwanza katika siku ya leo, tutaimba na tutamshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana. Tumeandaa kwaya ngeni kutoka Lugalo, lakini pia kwaya ya vijana, kwaya ya watoto ndani ya kanisa. Zote hizi kwaya zitashirikiana kwa pamoja kwa namna ya pekee katika kumshukuru Mungu kwa njia ya uimbaji. Lengo lingine ambalo tunalo siku ya leo ni siku ya pekee ya kuleta sifa na shukrani mbele za Mungu kwa namna alivyotupigania kwa muda wa miaka miwili. Tumekuwa na uongozi wa miaka miwili, tumekuwa na kwaya kwa muda wa miaka miwili, na leo ni siku ya pekee ya kumshukuru Mungu kwa namna alivyotuvusha katika vipindi vigumu, na matendo makuu ya Mungu tumeyaona akiwa pamoja nasi katika safari hii ya miaka miwili. Hivyo leo ni siku ya pekee ya kuleta maombi ya shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya makuu na ya ajabu aliyotutendea. Lakini lengo lingine ni la wito. Ni siku ya pekee ambayo tumeita wito kwa watu kujiunga na kwaya hii. Kwaya mpaka sasa ina wanakwaya takribani wanakwaya 55. Lakini lengo la kwaya hii ni kuwa na wanakwaya wapatao walau 100. Hivyo leo tuna lengo la pekee la kuita watu kujiunga na kwaya hii. Ashukuriwe Mungu kuwa katika wito ambao tumeufanya, tumeita na mpaka tulipokuwa tunaelekea mwishoni tumepata watu wapatao 15 ambao wamejitoa kwa ajili ya kumuinua Mungu na wamejitoa kwa ajili ya kujiunga na kwaya hii ili waweze kushirikiana pamoja na sisi kwa namna ya pekee katika kumuimbia Mungu. Hivyo tunaendelea kumshukuru Mungu kuwa walau Mungu amejipatia kundi hili la watu wapatao 15, na bado tunaendelea kuhimiza watu waendelee kujiunga na kwaya hii ili walau tufikie watu wale ambao ndio malengo yetu makuu, kufikia watu 100. Lengo lingine ambalo pia katika siku ya leo tumekusudia lifanyike ni tukio la kwaya kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum, mfano watu ambao ni watoto yatima, watoto ambao wako katika mazingira magumu. Lengo la kwaya, lengo la siku ya leo pia ni kuwafikia hawa watoto, watu wenye mahitaji maalum, kwa kuwa kwaya kama kwaya tuwafikie, tuwapatie support katika mahitaji yao. Na utaona ndani ya kwaya zipo nyimbo, mfano wimbo wa Dorcas, namna alivyofikia watu wenye mahitaji maalum. Nasi kama kwaya ni lengo letu kuwafikia watu wenye mahitaji kama ambavyo Dorcas aliwafikia.
Namtukuza Bwana sana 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 kwa siku ya leo. Nilikuwa natamani kuwa miongoni mwa wanakwaya. Ni kwa muda mrefu kwaya nimekuwa nikiifuatilia, nikisikiliza ujumbe wao. Kuna nyimbo zingine kiukweli zinakuwa zinanigusa, zilikuwa zinanibariki, mpaka kuna zingine zilikuwa zinanitoa machozi. Namtukuza Bwana kwa siku ya leo, wito ulipotolewa na mimi nikajumulika kuwa miongoni wa wanakwaya, na namuomba sana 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 Mungu anisaidie na mimi nifikie Kwenye kiwango cha kumuimbia na kumtukuza Bwana na si mwanadamu.
Nafurahi sana kwa siku ya leo kwa sababu tumebarikiwa sana na kwaya yetu ya Waadventista wa Sabato Salasala. Binafsi nimebarikiwa sana, nina imani hata washiriki wenzangu wamebarikiwa sana. Tumekuwa tukiendelea kubarikiwa na kwaya yetu ya kanisa la Salasala sababu wamekuwa wakiimba nyimbo nyingi sana nzuri za kumtukuza Mungu wetu. Na siku ya leo ni siku ambayo tunamshukuru Mungu pia kwa sababu imekuwa ni siku maalum ambayo wamekuja kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amewatendea makubwa walipokuwa wakimwimbia. Hata sisi wenyewe tunamshukuru Mungu kwa sababu anatuwezesha, anaiwezesha kwaya yetu kuendelea kumtukuza yeye. Kwa hiyo hata sisi tunaungana nao kumshukuru Mungu kwa sababu anawasaidia, anawaongoza kwa kila hatua wanaoipitia, Mungu anakuwa pamoja nao.
Jamani, hao watu wamekutana kwenye kwaya huko. Kwa hiyo jamani, haya Zuhura.
Hongereni sana kwaya ya kanisa la Salasala kwa kufanikisha jambo lenu, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliyoitazama, na nikianza na maoni yake Neema Zefania kutoka Bagamoyo. Yeye anasema hili ni tatizo la mawasiliano katika ndoa, lakini pia na washauri wanaume wa sasa, sio maamuzi mazuri au sahihi sana kwenda kuishi kwa mwanamke, na ndio maana unaona hapo huyo ndugu anafukuzwa na begi lake. Wanaolelewa wanapunguza heshima yao ya kuitwa mume au baba katika familia.
Lakini maoni yake Mwisa Okeni kutoka Bagamoyo, yeye anasema kutoelewana katika familia kunaweza kumfanya mtu akaona kuwa kukaa nje ya nyumba yake kunamletea amani zaidi kuliko kukaa ndani ya nyumba na mtu wasiyeelewana. Lakini maoni yake Grambomboje, yeye anasema maelewano ya wanafamilia yapo zigizaga, baba anaamua kukaa nje ya nyumba yake akiona kuwa anaweza kupata amani. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi. Ni mashairi yake ya Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayokujia hapa kila Jumapili pamoja nasi katika Mbiu ya Kusini. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa huu wa Mbiu ya Kusini.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika mashairi katika siku ya leo. Na shairi la kwanza ambalo naenda kuligani linaongelea kuhusiana na korona. Linasema hivi: siku moja Bwana Yesu kaketi na wanafunzi hao wapate majibu yaletayo usahihi. Ni mwisho wa ulimwengu, na wao walifikiri yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Na Yesu kadadavua hali ya mwisho ilivyo, matetemeko na njaa, manabii wa uongo, magonjwa kila kukicha, vita visivyo ukomo. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu. Korona vuka mipaka, kuwakimbia Wachina, kuangamiza maisha ya hao walao nyoka, kushindwa kuizuia na sasa ina koroma. Yote yanapotokea ukombozi ukaribu.